Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 10 Desemba mwaka 2023, tunapoadhimisha Dominika ya pili ya Majilio katika mwaka B wa Kanisa. Na leo neno la Mungu linatualika kuitengeneza njia ya Bwana na kuyanyosha mapito yake ili tuweze kuupata wokovu wa Mungu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya ambaye anawafariji watu wa Sayuni wakiwa utumwani Babeli, na akiwaambia watengeneze njia ya Bwana na kuyanyosha mapito yake. Na somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya 3 aya 8 hadi ya 14, Petro anapotudokeza kuhusu maisha yetu yajayo ya mbingu mpya na nchi mpya baada ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi sasa karibuni tusikilize somo la Injili linalotoka katika Injili ya Marko sura ya 1 aya ya 1 hadi ya 8. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohane alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto Yordani, wakiziungama dhambi zao. Na Yohane alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kulegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi nilibatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, kipindi cha Majilio kinatukumbusha ujio wa Kristo, ujio ule wa kwanza, lakini pia ujio wake wa pili. Kinatuandaa pia kwa maadhimisho ya ujio wa kwanza kwa Kristo, yaani Noeli, na vile vile kinatuandaa kwa ujio wa pili wa Kristo, ambapo atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Tuko katika kipindi cha kumngoja Bwana, wapendwa, lakini wakati wote ni wakati wa kumngoja Bwana, ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kukutana na Mungu, ni wakati wa kufanya toba. Katika majuma mawili ya kwanza ya kipindi cha Majilio, masomo yanatualika zaidi kutafakari juu ya ujio wa pili wa Kristo. Wapendwa katika Kristo, kitu kikubwa kabisa ambacho Mungu ametupa wanadamu ni msamaha wa dhambi. Msamaha ambao tuliupoteza kwa dhambi kuanzia Adamu, na huo msamaha ndio huitwa wokovu. Msamaha huu, ndugu zangu, ndiyo kitu kikubwa ambacho tunategemea kupata kutoka kwa Mungu. Kwa Mungu hatutegemei tu kupata maisha mazuri, kazi, mke, mume, watoto, fedha na mafanikio mengine, lakini zaidi sana tunategemea kupata wokovu, tunategemea zaidi kupata msamaha wa dhambi zetu. Na Mungu, ndugu zangu, ametupatia wokovu huu kwa njia ya ujio wa mwanaye Yesu Kristo. Tungeweza kuishia hapa katika tafakari juu ya masomo yetu ya leo, kwa sababu Kristo amekwisha maliza kazi yake. Aliutoa mwili, akazaliwa kupitia Bikira Maria, akateswa mara moja kwa ajili yetu sote na kwa ajili ya dhambi zetu zote. Lakini shida inakuja kwa mwanadamu. Je, ataupokea wokovu huu ambao ameletewa na Mungu? Wapendwa, kama nilivyosema hapo kabla, Dominika leo inalenga kutuonyesha siri ya kupokea wokovu wa Mungu.
Ujumbe ambao Isaya aliwapa Israeli wakiwa Babeli ndio ambao leo Mungu anatupatia kupitia Yohane Mbatizaji, ya kwamba tuitengeneze njia ya Bwana na kuyanyosha mapito yake. Hii ndiyo siri ya kupokea wokovu wa Mungu. Wokovu wa Mungu unamfikia yule ambaye amejiandaa kuupokea. Kumbe wapendwa, tukifuata maneno ya nabii Isaya kwa watu wa Sayuni, nasi leo tunaweza kuimba kama wimbo maarufu unaoimbwa, enyi watu wa Sayuni, tazameni Bwana atakuja, tazameni Bwana atakuja kuwaokoa mataifa. Wapendwa wasikilizaji, ujumbe huu wa nabii Isaya kwa watu wa Sayuni unaweza pia kuwa ujumbe kwa watu wa Tabora, watu wa Tanzania, watu wa Dodoma, lakini pia unaweza pia kuwa ujumbe kwako ndugu yangu. Huu ni ujumbe kwako, maana Mungu anakuja kukuokoa wewe. Mungu alikuja kuniokoa mimi. Na katika kipindi hiki cha Majilio tunajiandaa kwa ajili ya kuadhimisha ujio huu wa kwanza katika Noeli kama tulivyosema, lakini pia ujio ule wa pili ambao tumesema unasisitizwa katika masomo ya majuma mawili ya kwanza ya Majilio. Lakini pamoja na haya, ndugu zangu, tulisikia katika Dominika iliyopita juu ya habari ya kukesha, na leo tunaambiwa kuitengeneza njia ya Bwana. Kwa kweli huu ni mwendelezo wa kukesha. Huu ni mwendelezo wa kukesha. Kukesha kumngoja Kristo katika maadhimisho ya Noeli, lakini pia kukesha kumngoja Kristo katika ujio wake wa pili. Lakini tusijisahau. Tusijisahau kuwa tunakutana na Kristo katika neno lake, tunakutana pia na Kristo katika sakramenti. Tunaupokeaje wokovu wapendwa? Tumeona njia ya kuupokea wokovu kwamba ni kuitengeneza njia ya Bwana, kuyanyosha mapito yake. Kwa sababu licha ya Yohane kutimiza wajibu wake, walioupokea ujumbe wa Yohane wa ubatizo wa toba unaoleta ondoleo la dhambi, wale watu waliupokea kwa toba, waliupokea kwa kuziungama dhambi zao. Kumbe ili kupokea wokovu na baraka za Kristo, wapendwa, lazima tujitazame sisi zaidi. Tujitazame sisi zaidi, kwa sababu kama tulivyoona, Kristo amekwisha kumaliza kazi yake. Zamu iliyobaki ni zamu yetu sisi kupokea wokovu au kuukataa. Tunapotembelewa na rais kwa mfano, ndugu zangu, huwa tunaziandaa njia na barabara. Tunaondoa mabonde, tunaondoa uchafu, tunatandika nguo na kupamba. Kwa kweli wakati mwingine tunajipanga barabarani kuanzia asubuhi tukimsubiri kwa nyimbo na mashangilio, hata kama anakuja jioni. Lakini kitu cha ajabu na cha tofauti kwa Kristo, yeye haji kwetu kupitia njia hizi na barabara hizi. Kristo haji kwetu kupitia flyover, wala haji kwetu kwa ndege wala kwa gari, bali anakuja kwetu kupitia mioyo yetu. Ile sauti iliyayo nyikani leo inasikika masikioni mwako, ikikupa ujumbe ule ule ya kwamba tengeneza njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake. Yeye mwenyewe Kristo anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ufunuo sura ya 3 aya ya 20. Ndugu yangu, Yesu hatafungua mlango wa moyo wako kwa lazima. Yeye si jambazi. Lazima tumruhusu Kristo kuzaliwa katika mioyo yetu. Lazima tumwandalie njia, lazima tumwandalie makao. Kwa kuwa umeisikia sauti yako leo, mpendwa msikilizaji, kupitia vyanzo mbalimbali vya habari ambavyo tunavitumia kwa ajili ya uinjilishaji, kwa kuwa umesikiliza tafakari hii ya leo, basi mfungulie Mungu moyo wako leo. Fungulie Mungu moyo wako sasa hivi. Sawazisha vilima, maana wokovu wa Bwana umefunuliwa na ufalme wake u karibu. Itengeneze njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake. Na kuandaa njia si kazi rahisi. Wakati mwingine kuna milima ya dhambi na vilema, itapaswa kuwa tambarare. Mawe mengine ni makubwa na magumu hivi hata yanahitaji baruti ili kupasuliwa na kuondolewa barabarani.
Miti iliyo njiani inapaswa pia kuondolewa. Hii inatudai nguvu na kuja. Bwana hakika ataitimiza ahadi yake, atakuja hata kama tunaona anakawia, atakuja. Yohane alikamilisha utume wake, Kristo atakuja. Ni zamu yetu sasa kuitengeneza njia ya Bwana na kuyanyosha mapito yake. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Daudi Wiranga kutoka Jimbo Katoliki la Musoma, nayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora, katika mwaka wa 4 wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.